Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni. Karibu katika Sura ya Tanzania leo siku ya 16 ya mwezi wa 4 mwaka 2020. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Tunaanzia Dodoma ambapo mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema tiketi ya Chadema amemshukia waziri wa maliasili na utalii Dr. Hamisi Kigwangalla kwamba anadhalilisha watu bila sababu za msingi huku akishinda kwenye mitandao ya kijamii. Lema ametoa kauli hiyo mapema jana Aprili 15 bungeni jijini Dodoma alipokuwa akichangia hoja hotuba ya Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora iliyowasilishwa na Waziri George Mkuchika. Lema amesema kuna baadhi ya viongozi wanajifanya miungu watu, wanashindwa hata kufahamu mipaka yao ya madaraka na kusababisha malalamiko mengi kwa wananchi. Amesema imefika hatua hata wananchi wanakoseshwa haki zao kwa hofu ya viongozi. Ametolea mfano kitendo cha kuwarusha kichurachura watumishi wa maliasili kilichofanywa na Dr. Kigwangalla alipokwenda kuwavisha nishani. Lema amesema kitendo kile kiliwadhalilisha watumishi hao ambao waliambatana na ndugu, jamaa na watoto kushuhudia kutunukiwa kwao nishani. Serikali ya Tanzania inatarajia kuajiri watumishi wapya 44,811 katika mwaka wa fedha 2020-2021. Waziri wa Nchi katika Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, George Mkuchika ameyasema hayo mapema Aprili 15 wakati akiwasilisha bajeti yake kwa mwaka huu wa fedha. Ametaja ajira hizo mpya kuwa ni kada ya elimu 13,529, afya 10,467, kilimo, mifugo na uvuvi 2145, jeshi la polisi 2725, magereza 685, jeshi la zimamoto 501, uhamiaji 495 na hospitali za mashirika ya kidini na hiari 1262. Aidha amesema serikali inatarajia kuajiri watumishi 13,002 wa kada nyingine zikiwemo za wahadhiri wa vyuo vikuu vya umma nchini. Mkuchika amesema pia serikali itawapandisha vyeo watumishi 222,290 wa kada mbalimbali kulingana na maelekezo yatakayotolewa. Uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam umetoa hospitali za serikali na binafsi 25 ili kuchukua sampuli kutoka kwa washukiwa wenye virusi vya korona na kuzipeleka maabara kuu ya taifa. Pamoja na hospitali hizo pia kuna vituo mbalimbali katika jiji hilo vikiwemo vyenye mpango huo. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amesema hayo jana kuwa vituo na hospitali hizo hazitatumika kupima sampuli bali kukusanya ili kurahisisha wanaohusiwa kupata huduma ya vipimo kwa kuchukuliwa sampuli kwenye maeneo yao ya karibu kabla ya kuchanganywa na watu wengine. Katika maelezo yake, Makonda alisema hospitali za serikali zikiwemo za rufaa na binafsi zitakuwa katika wilaya ya Ilala hospitali 8, Temeke hospitali 4, Kinondoni 6, Ubungo 4 na Kigamboni 3. Alitaja vituo hivyo kwa wilaya ya Kinondoni kuwa ni pamoja na hospitali ya Mwananyamala na pia vituo vya afya vya umma vya Magomeni, Mikoroshini pamoja na Msasani. Jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga linamshikilia Musa Kisinza, umri miaka 25, mkazi wa kijiji cha Mwakitolyo wilayani Shinyanga kwa madai ya kutoa taarifa za uongo kuwa na maambukizi ya homa ya mapafu iliyosababishwa na virusi vya korona. Kisinza anadaiwa kumpigia simu waziri wa afya nchini Tanzania Ummy Mwalimu akieleza kuwa ni mgonjwa wakati si kweli. Kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga Debora Magiligimba amesema baada ya kutoa taarifa hizo, timu ya madaktari inayotoa huduma eneo hilo la halmashauri ya wilaya ya Shinyanga vijijini ilifika katika kijiji hicho kumpatia huduma za awali, lakini mtu huyo alizima simu na madaktari wakashindwa kumpata, jambo lililosababisha taharuki. Kamanda Magiligimba amesema Aprili 15 saa 1 kamili asubuhi kikosi kazi cha askari wa makosa ya kimitandao walifika eneo la Mwakitolyo namba 2 na kufanikiwa kumkamata mtuhumiwa huyo. Anasema mtuhumiwa huyo alikutwa akiendelea na shughuli zake katika machimbo na alipelekwa katika zahanati ya kijiji kufanyiwa vipimo vya awali vya magonjwa nyemelezi yanayoashiria kuwepo kwa uwezekano wa kuwa na korona, lakini hakuwa na dalili za magonjwa hayo. Anasema alipohojiwa alikiri kutoa taarifa hiyo na kwamba baadaye aliamua kuharibu laini yake ya simu kwa kuivunjavunja na kuitupa. Na hii ni Sura ya Tanzania kutoka Mwananchi Digital. Naitwa Innocent Mashauri.
Subscribe Mwananchi Digital.